Hey, nadhani tumeona maelekezo ya huyu dada na namna ambavyo alivyokuwa ananijibu, na wakati anaanza akaniambia yeye ni mhanga wa kisukari toka mwaka 1999 na amekuwa anachoma insulin mpaka hivi tunavyoongea leo. Lakini pia mwishoni akahitimisha kwamba yeye ana kisukari cha kurithi. Yeye ana kisukari cha kurithi, na hitimisho lake jingine akasema kwamba diabetes type 1 au kisukari cha kwanza au kisukari cha kurithi, yeye haamini kwamba kinaweza kikatibika. Namshukuru sana Mungu wa mbinguni. Ninaamini na dadangu huyu ni mmoja ya watu ambao wanamwamini Yesu Kristo na wanamwamini Mungu wa mbinguni, lakini kuna sehemu fulani ambapo naweza nikasema katika upande wa afya hajui au hana uelewa juu ya hili. Lakini pia nataka nikufundishe hata na wewe ambaye unanifuatilia hapa. Mungu wetu wa mbinguni huwa anazaa kiumbe ambacho huwa anaumba, sio kuzaa actually, sorry nimekosea. Anaumba kiumbe ambacho kimekamilika. Yaani Mungu hajawahi kuleta kiumbe duniani ambacho kina dosari. Mungu anapoanza uumbaji wake anakuumba ukiwa mkamilifu toka tumboni kwa mama yako. Swali linakuja hapa. Kwa nini leo hii watoto wanazaliwa na magonjwa? Watoto wanazaliwa na magonjwa kutokana na mtindo mbovu wa mama zao katika vyakula ambavyo wanavyovitumia. Kwa nini miaka ya nyuma watoto wengi walikuwa wanazaliwa wakiwa wakamilifu? Kwa nini watoto wengi leo wanazaliwa na magonjwa kila kukichwa? Mtoto anazaliwa na tatizo la moyo, mtoto anazaliwa na kisukari, mtoto anazaliwa na changamoto nyingi za kiafya. Lakini kumbe sababu hasa namba moja ni vyakula au ni mtoto huyu anakuja kuingia katika mwili wa mwanadamu wa aina gani? Anakuja kwa mama ambaye tayari ana kisukari. Moja kwa moja damu yake na yeye inakwenda kulisi ama inakwenda kubeba vinasaba ambavyo vinavyokwenda kubeba sukari. Mtoto anazaliwa na kisukari toka akiwa na mwezi mmoja mpaka kuna wengine anafikia hali ya utu uzima. Nimeshakutana nao wengi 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 sana wa namna hiyo. Sasa tunatakiwa tuweze kufanya nini ili kuweza kudhibiti? Kumbuka nimemuuliza swali dada huyo hapo, nikamuuliza nikamwambia naomba uniorodheshe vyakula vyote ambavyo unavyovitumia. Nadhani tumeona jibu alilonipa hapo. Akanambia, dokta, mimi nakula kila kitu, unajua mambo ya diet haya, muda mwingine ninapata shida. Sijui mnaweza mkaona tatizo linapoanzia. Yaani una kisukari type 1 alafu unaniambia unakula kila kitu. Sitaki kumlaumu. Sitaki kumlaumu. Lakini huwa naongea kitu kwa uchungu sana. Tupo katika dunia, kuna watu wanatengeneza pesa. Wanatengeneza pesa, tena pesa nyingi sana. Sitaki kuisema bayana hapa kwa sababu mnaweza mkanipoteza na mimi Dr. Kuboja. Lakini hakuna atakayekuambia ukweli kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Wataendelea kukupa dawa na dawa na dawa na dawa. Wataendelea kukubadilishia dawa na dawa na dawa. Lakini sio hivyo tu, our minds has been corrupted. Yani hiyo ndo kitu ambacho kinaniumiza. Yani ufahamu wetu umeharibiwa. Nakumbuka nimewahi kukutana na mama mmoja, yani ukimweleza kuhusiana na tiba za asili, wewe unaonekana kama kichaa kabisa fulani uliyepoteza muda. Ila akimuona daktari aliyevaa koti jeupe, anajua kwamba huu ndio ukombozi wa afya yangu. Lakini akimuona Dr. Kuboja hivi alivyo, anasema huyu kijana atakuwa ni tapeli tu fulani. Mimi dokta wangu ameshaniambia nimeze vidonge ili niweze kuendelea kuishi. Mama yangu mmoja ameanza matibabu ya ugonjwa wa moyo. Akanambia, dokta, mimi na miaka 72. Daktari ameniambia kutokana na umri wangu, kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa mimi kuwa na presha kubwa.
Nikamwambia naomba urudie tena. Akanambia daktari ameniambia kutokana na mwili wangu, umri wangu, kwa kuwa na pressure ni kitu cha kawaida kabisa, nisije nikashangaa niendelee kumeza dawa. Nikamwambia daktari wa hospitalini, akaniambia ndiyo daktari wa hospitalini. Nilipoanza kumpa mama huyu elimu, nilipoanza kufungua, kwa sababu ilinigharimu masaa mawili kumbadilisha kifikra huyu mama. Unaweza ukaona ninapata shida kiasi gani, tunapata ugumu kiasi gani. Yaani ukikuta mtu ameaminishwa kuhusiana na vidonge, ni yeye na vidonge. Lakini kwa neema ya Kristo mama huyu alifunguliwa. Mimi naita kufunguliwa kwa sababu kuna watu yani hawaamini kabisa katika tiba mbadala. Akili yake, ufahamu wake tokea yuko mdogo ameshafundishwa yeye ni vidonge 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 vidonge. Hawaamini katika tiba mbadala.